Naam, mchezo mwingine wa NBC Premier League umeweza kutamatika katika uwanja wa Majaliwa Stadium, Young Africans dhidi ya Namungo. Na uzuri ni kwamba wananchi leo mara baada ya Oktoba 30 kuweza kupata ushindi katika uwanja wa Zanzibar pale, leo tena amepata ushindi wa jumla ya mabao 2-0. Musonda akiwa ni mtu ambaye amefungua ubao. Tukaona sio vibaya kumtafuta Friji Bovu aweze kutuelezea kuhusiana na mchezo huu, lakini nataka nikufahamishe tu ya kwamba kwa matokeo hayo ambayo wananchi wameweza kuyapata, wanakuwa nafasi ya pili chini ya Simba Sports Club. Wote wameweza kucheza michezo 11, lakini Simba ana pointi 28 mpaka sasa na Young Africans wana pointi 27. Twende tukauzungumzie mchezo namna ambavyo umekuwa. Sedramovic upande wa wananchi, Juma Mgunda Guardiola mnene upande wa Namungo. Friji, furahi kinafiki.
Bwana ujambo bwana? Ah, vibaya mno nimefurahi leo. Unajua nimefurahi kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kasongo mwana wewe.
Kasongo nani hapo?
Mwana wewe. Namungo. Namungo ni mwana wewe.
Guardiola mnene mambo kidogo.
Unajua yule jamaa anafurahisha sana za mwana wewe na mimi naipatia. Mwana wewe. Unajua Namungo ni kama vile walikuwa wanachelewesha mahakama kutoa hukumu. Yaani ni wanajua kabisa wamefanya kosa, alafu ni ile mashahidi leo wanakuja kwenye kesi kusikiliza kesi, leo mashahidi hawaji, ili mradi tu kesi isogezwe mbele. Ndio Namungo alichokuwa anakifanya. Walikuwa hawana ubavu wa kupambana na Yanga. Of course Yanga wamecheza mpira open sana. Namungo walikuwa na uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu leo ukiangalia utofauti wa Yanga na Yanga nyingine ambazo zimecheza, Yanga leo imemkosa miongoni mwa goalkeeper bora kabisa, na sio goalkeeper bora wa Yanga, ni goalkeeper bora kabisa hapa Afrika, Djigui Diarra, miongoni mwa goalkeeper bora. Ukisema top 3 ya goalkeeper bora kwa sasa yupo kwenye AFCON, alidhihirisha hilo. Ukimwacha Ronwen Williams ulikuwa unamtaja Djigui Diarra, leo hayupo, yuko siri, lakini Namungo ameshindwa kupenya kwenye ile lango la Young Africans. Na ukiona kabisa kuna nafasi ambazo alikuwa anazipata Hassan Kabunda ndani ya 18 anajigonga gonga na weweseka. Lakini Jacob Raymond Masawe ndani ya 18 hivyo, lakini mwisho wa yote ni kwamba Yanga leo ilikuwa it was must win game.
Lazima.
Usi umesoma vizuri bao jalada wewe bwana. It was must win game. Yaani ilikuwa ni game iwe isivyo, afe kipa afe beki, kivi vyote vile lazima Yanga ashinde. Wewe watu wanaweza wakachukua hiki kipande wakakitumia kwamba wala umesema hivi kwa maana gani? Kwamba iweje lazima. Sio iweje lazima kwa sababu labda mambo ya nje ya uwanja. Yanga leo ilikuwa lazima washinde ili warejeshe morali yao. Unajua wachezaji wa Yanga morali imeshuka sana mara baada ya kupoteza mechi 4, kwa sababu walipoteza mechi 2, walipoteza mechi 3 ndio dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora, dhidi ya hawa jamaa waliotoka juzi Al Hilal Omdurman.
Al Hilal
Kwa hiyo wangepoteza leo ingekuwa ni mechi ya 4 mfululizo, kitu ambacho Giant always hawezi kubali hicho kitu kutokea. Yaani timu kubwa haiwezi kubali kufungwa mara 4 mfululizo kwenye ligi yetu. Duniani hayo mambo yanatokea. Tunamwona leo Manchester City watu wanatumia fimbo ya kumchapia. Yaani kwa maana leo Yanga angepoteza ungesikia Man City mbona anapoteza bwana.
anapoteza
Karibia mechi 6 ashindi bwana. Kutoka sare juzi ya 3-3 na Bordeaux, tena Bordeaux. No, wale sio wale walikuwa Manchester United. Man City alitoka 3-3 na yeye kwenye mechi yake iliyopita. Unaelewa? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Yanga walikuwa wanajifananisha sasa na Manchester City kwamba oh wale sisi kina nani nani, lakini ndani wao walikuwa wanajua namna ambavyo wanaumia. Kimbinu leo Sead Ramovic kwangu naweza nikasema bado hajaanza kuapply mbinu zake.
bado.
Bado hajaanza kuapply mbinu.
Sababu gani?
Yanga inayocheza ni Yanga ile ile of course, kwa sababu yeye alichoenda kuimplement pale ni ku rise spirit, fighting spirit za wachezaji na ku rise ile morali, kwa maana ku encourage, pull up, pull up boys.
Wachangamke yani.
Hakuna kutulia, tuchangamke, tukaze, tukaze kweli kweli. Ndicho ambacho alikuwa anawaambia kwenye demarcation zone. Demarcation zone ni kale ka uwanda kake kakutembea pale.
Chambia.
Hutaki kuvuka pale bwana, pale kwenye touchline, kwenye demarcation zone. Pale ndiko ambako alikuwa anapiga kelele leo. Alikuwa anaongea hadi Kijerumani pale na beki.
German Snipe.
Vibaya mno, alikuwa anawaambia nyie vipi bwana wewe. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya mistake nyingi nyingi ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sababu gani unasema hivyo?
Bakari Namungo tu hawajajua.
Unajua
Hawajajua upenyo wa kupenyea. Namungo hawajawasoma vizuri Yanga Afrika, madhaifu yako wapi? Pengine hii mechi Namungo alikuwa anaweza kuimaliza kwa sababu leo amecheza Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Wewe unafahamu timu ya Yanga ikimkosa Ibrahim Abdullah Bacca huwa inakuwa ni majanga kweli kweli.
Ikimkosa Baka alafu akicheza Mwamnyeto na Dickson Job, unaona namna ambavyo huwa wanakuwa wanategeana. Hata leo kuna wakati ulikuwa unaona Bakari Nondo Mwamnyeto anashindwa kukimbia, anakosa kabisa ile energy ya kukimbia kwenda kuwahi mipira, anamwambia Dickson Job sogea, wacheze wakiwa naro, unajua naro kwa karibu wanabana hivi kwa naro, lakini mwisho wa siku wamefanikiwa kuibuka na ushindi kwa sababu pia wamekutana na Namungo mbovu.
Bana. Namungo mbovu hii.
Mbovu sana. Namungo unajua ana points ngapi?
Na ukiangalia takwimu zao ndio kitu ambacho kinakufanya useme Namungo ni mbovu ama
Mbovu sana. Yaani Namungo ukiangalia namba zao hapa, mechi walizocheza zinalingana na points ambazo wanazo. Sasa timu nzima magoli waliofunga magoli 5 katika mechi ngapi?
5.
Mechi 11 leo, sio? Aibu. Ni aibu. Sasa Yanga leo wasingeshinda, wangeshinda lini tena? Yanga jana walivyokodi zile Costa nyingi, wanasema Yangzi wale walivyokodi zile walishajua leo wanaenda kuokota. Yaani Yanga leo walienda wakiwa na confidence kabisa kwamba leo tunaenda kuokota point zetu narudi. Na of course kuna watu walikuwa wanaunganisha doti kwamba GSM na GSM. Of course yule Namungo amedhaminiwa na GSM.
Mkono huko.
To me siwezi nikawa sawa na wanywa kahawa. Wanywa kahawa wanaweza wakaa huko wamegonga zao kahawa wakaanza kusema labda Namungo amemwachia Yanga kwa sababu kuna GSM pale na nini na vitu kama hivyo. Oya Namungo ni mbovu kweli kweli. Yaani Namungo hata angedhaminiwa na GSM, angedhaminiwa na Mo, sio angedhaminiwa na nani na Bakhresa, lakini kipigo bado kilikuwa kinawahusu. Kwa nini? Ameshindwa kushinda mechi zake tu za pale nyumbani. Za pale pale nyumbani ashindi. Dhidi tu ya hizi timu za kawaida kweli kweli, unaenda kushinda mbele ya Yanga Afrika.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Yanga bado hawajapata test sahihi.
Sio tu test, Yanga hawajacheza vizuri. Actually Yanga wamecheza vibaya. To me siwezi kusema leo Yanga wamecheza vizuri katika uchezaji wao kwa sababu key players wao kama Stephane Aziz Ki ambaye always ndo killer, yani kwa maana yeye ndo mtu wa kumaliza game. Leo hakuwa kwenye form. Kapata clear chances kama 2 au 3 nje ya 18, ndani ya 18 anapiga mpira unagonga besela, unarudi ndani, unajiuliza maswali kwamba Stephane ana face kitu gani. Kuna wakati hawa wachezaji ukipata nafasi ya kuzungumza nao exclusivity, ukiipata ile exclusive yao, wanaweza kukuambia vitu vingi sana. Mimi sioni kama Aziz Ki yuko kwenye form. Awareness yake ya football sasa imeanza kupotea, na ile football understanding ya Stephane Aziz Ki, thinking capacity ya IQ yake inaanza kudorora taratibu, anaanza kuondoka. Yule MVP ambaye tulikuwa tukimzungumza Stephane Aziz Ki, most paid player, mchezaji ambaye ndio top kweli kweli kwa sasa, anachukua almost milioni 50 na kitu bwana.
Hela nyingi sana.
Alibaki kwa 1.3 billion. Hivi unafahamu hilo? Yaani mchezaji kabakishwa Yanga kwa signing fee ya bilioni 1.3. Na sifa kede kede. Wamekuja Wydad, walienda watu pale kumtaka. Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, sijui Pyramid, matimu kutokea Saudi Arabia huko.
Ni wapi?
Mwamba raha za Dar es Salaam akasema awe yani bana, mimi kwa sababu Yanga wananipa hii pesa, as long as wananipa pesa ninayotaka na Dar es Salaam kuna raha. Ya nini bwana mimi nikawale maisha. Kwa hiyo mwisho wa siku anaanza kuondoka taratibu. Na hii mimi najua kitu gani kinamuaffect.
Ni kitu gani hicho?
Yanga wangekuwa wanafuatilia hizi clips, na of course wanafuatilia. Kiburi tu. Ni kiburi.
Kwamba waje wachukue madini.
Wanafuatilia sana ila ni kiburi. Stephane Aziz Ki ameathirika kisaikolojia.
Nini?
Anahitaji mwana saikolojia. Miguel Gamondi kuondoka kwa Stephane Aziz Ki ni pigo kubwa sana.
Unasema hivyo?
Miguel Gamondi ni miongoni mwa watu ambao walidemand Stephane Aziz Ki asalie ndani ya Yanga ili waweze kuwa pamoja, kwa sababu hata Miguel Gamondi alikuwa na ofa nyingi sana msimu ulipomalizika. Alipomaliza tu mwaka wake mmoja akawini zile domestic trophies, akawafikisha Yanga quarter final ya CAF Champions League. Miaka 25 imepita Yanga hawajaenda hata hatua makundi, si ndio? Miguel Gamondi amepata ofa kubwa sana kwa ajili ya kwenda Kaizer, wapi walikuwa wanamtaka sana. Wakamlipe mzigo mrefu kwa dola, lakini akasema kama mtanihakikishia, mtanipa assurance ya kunibakishia wachezaji wangu muhimu kama Stephane Aziz. Mchezaji wa kwanza aliyokuwa anamtaja anamdemand ni Stephane Aziz Ki. Wa pili anataka zaidi Djigui Diarra abaki, na wa kwanza aliyosainishwa mkataba hadi 2027 ni Djigui Diarra, aliongezewa mkataba. Kwa nini? Ni demand ya kocha Miguel Angel Gamondi. Na Stephane Aziz Ki hadi anapewa huo mzigo anaotaka ni kwa sababu ni demand ya kocha mwenyewe Miguel Gamondi. Siwezi nikabaki kwa kikosi cha Young Africans kama wachezaji wangu muhimu kama Stephane ataondoka. Yanga akamwashua kwamba bwana wachezaji hawa hapa wanabaki, na starehe ambazo alikuwa anakula Miguel Gamondi na wachezaji wake. Aziz Ki yani yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye maisha kula raha.
Alipo yupo.
Alipo yupo, na sasa anafahamu kwamba kocha ambaye alikuwa anampa nafasi Aziz Ki kipindi cha Mohamed Nasreddine Nabi, Aziz Ki hajang'aa, hajawa MVP, hajawa kwenye level hiyo. Aziz Ki kipindi cha Nabi, Faisal ndo alikuwa anaanza mbele ya Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki alikuwa anatokea dakika 70, 80 ndo anacheza. Lakini Faisal alikuwa anaanza, yani must Faisal lazima aingie aanze. Lakini alivyokuja Miguel Gamondi akampa majukumu yote Stephane Aziz Ki. Yani Miguel Gamondi ndo akaja akampa starter Stephane Aziz Ki, bana now hii picha ya kwako na kuamini baba, hii picha ya kwako.
Na kuamini.
Yani wewe sasa hapa ndo king, au wewe hapa ndo unatakiwa ufanye kila kitu. Aziz Ki anafunga 20 plus goals. Mara ya mwisho kuona kushuhudia magoli zaidi ya 20 ni kipindi cha kina Hamisi Tambwe, kina Meddie Kagere. Kagere ndo alifunga goli takriban 45, akifunga msimu wa kwanza 23, wa pili 22. Lakini mara baada ya hapo angalia nani alikuja kufunga magoli zaidi ya 20. Maela anakuja na ufungaji wake bora, anafunga goli 16 msimu wake wa kwanza. Msimu wa pili anafunga goli 17 akilingana na Saidoni Mazokiza. Sijui unakumbuka? Memory card yangu haijachafuka.
Sasa friji
Sasa huyu Aziz Ki akang'aa kipindi cha nani? Cha Miguel Gamondi. Sasa Gamondi ameondoka. Wao baadhi ya wachezaji wameingiwa na ubaridi. Sasa huyo ni mmoja na wako wengi, kuna list ya wachezaji ambao wameumia kwa Miguel Gamondi kuondoka. Wa kwanza Stephane Aziz Ki, wa pili Clatous Chama. Chama akaumia vibaya mno sana, kwa sababu Chama alivyotoka Simba akaenda pale Yanga, watu wengi walimtabiria failure kwamba mwamba tayari ni failure, ana fail, si ndio?
ana ubaridi sasa hivi.
Amefika pale akajua kitu ambacho kitaenda kumfanya Chama arudi kwenye ubora wake, lazima afanye mazoezi kwa ajili ya kutengeneza kasi, na akafanikiwa. Akaenda kwa Denzel trainer pale akaimarisha misuli na nini, na baada ya hapo Chama amerudi kwenye ubora na akawa anaanza mbele ya Pacome Zouzoua. Wao bado wana feel ile inferior kwamba do sasa itakuwaje, yani Gamondi anaondoka, yani paka kuja kutuliza na kuja kutuliza akili.
Kuchukua muda gani hiyo?
Wanahitaji mechi 5 hadi 6. Baadhi ya nyota wa Yanga wanahitaji mechi 5 hadi mechi 6 tena hapo wapate kweli kweli watu wa saikolojia waka cancel kweli kweli kwamba bwana kocha had to be fired anytime. Wachezaji ndio mali ya klabu, kocha always had to be fired. Yani ukizingua kocha unaondoka, wachezaji wanabaki, unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi hata mechi ya leo jinsi ambavyo ilikuwa inachezwa, kuna baadhi ya nyota bado ukiangalia hawajarudi kwenye njia yao ile ambayo tulikuwa tunaona. Wewe angalia Pacome Zouzoua, aina yake ya uchezaji sawa, leo amefunga goli, lakini akiwa ndani ya uwanja dakika zile zote alikuwa anafanya kitu gani cha ziada? Alikuwa anajaribu kufeint, anarudi nyuma, ana overlap, anapiga sana pasi na nini, lakini akifika kwenye final third afanye yale maamuzi. Yale maamuzi tuliozoea kuyaona kwa Pacome Zouzoua, kina Max Nzengeli pia hatuyaoni. Na kuna shida iko kubwa sana kwa upande wa Nixon Clement Kibabage. Yaani to me Yanga kumkosa Chadrack Boka ambaye to me bado hata Chadrack Boka mwenyewe bado hajanishawishi mzee wa Friji Bovu.
Bado spidi kama boda boda.
Boka unakimbia unaenda wapi?
Golini.
Then baada ya kufika golini end product inakuwaje? Unajua brother, ukiwa unakuja kunioji huo unaongea vitu vizito.
Boka ni miongoni mwa fullback bora anatajwa sasa.
Amecheza mechi ngapi na amefanya kitu gani cha ziada mpaka sasa? Chadrack Isaac Boka. Unajua kuna kukimbia, yani kupanda alafu kupiga cross, si ndio? Baada ya kufanya hivyo unarudi. Unarudi baba. Unarudi kusaidia. Mwendo upo lakini unarudi.
Kwa shida hiyo ni kurudi.
Shida ya kurudi. Sababu hata Azam alivyofunga Yanga, shughuli ilitokea kwake. Alipanda, ikapigwa counter na mkuta Jibril Sila. Mbele ya Jibril, yani Jibril yuko mbele yake. Boka huyu hapa pumzi ishakata, anafanyaje? Hata tu kumtikisa kidogo, hata kumsukuma tu kidogo hawezi. Mwana wewe hawezi. Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi ni kwamba upande wa kushoto kwa upande wa Yanga Afrika kuna shida kubwa vibaya mno. Boka yule bado hajanishawishi, naamini hilo, na Yanga wanajutia sana kumwacha Joyce Lomalisa Mutambala ambaye alikuwa anakofa kila kitu. Anakofa work rate, ana overlap, anashuka, ball juggler, ball dancer na bibi tatu. Yani ile kuna kitu kimoja kinaitwa ball balance, ball control, ball technique. Yani bibi tatu hizo alikuwa nazo. Unampigia chafu, ana control, anasema leta chafu, afu anakupa safi. Alikuwa apotezi mipira. Sio, unaelewa? Ananyumbulika. Yaani unaweza kusema huyu jamaa mbona kama mzembe mzembe uwanjani, lakini mambo aliyokuwa anafanya. Tena ni bahati mbaya tu ameondoka kipindi ambapo Simba walishampata nani? Valentine Ouma. Yaani kwa upande wa mchezaji wa kimataifa, kwa upande wa fubagi wa kushoto, kusanya wote ambao unawaona sasa hivi wa ligi yetu, ukimwacha Zimbwe Junior kwa upande wa mzawa, hakuna mtu ambaye anamfikia Joyce Lomalisa Mutambala. Sababu alikuwa anakofa vitu vingi, lakini sasa unamkosa Boka. Eneo la kushoto Nixon Kibabage, cross zake leo hazifiki. Kule upande wa juu alikuwa anakutana na Hassan Kibailo, anawekewa nguvu, hawezi kupenya, anapiga cross zinagonga mara mtamba panya, mara zinarudia nyuma. Zilikuwa hazifiki sana ndani. Lakini leo akaanza na Kennedy Musonda.
Musonda bwana ana faida kwenye mechi tano za michuano ya Africa Cup of Nation qualifiers. Mwamba huyu katika mechi tano amefunga goli 4. Unajiuliza Chipolopolo Zambia, yeye ndio king kule, anafunga goli kweli. Akija Yanga miguu inakamatwa na nani?
Fungwa.
Anafungwa na nani miguu? Au ni wenge tu? Kuna wenge natembea kwenye ubongo wake yani.
Pati nafasi ya kutosha.
Leo ametukumbusha kitu kwamba alikuwa anafunga pia kipindi cha Mohamed Nasri Nabi. Afunga sana magoli, alifunga TP Mazembe, fanya balaa zito sana. Leo amepigiwa bonge moja la pasi, man on space, hajafanya mambo mengi, anaweka mpira kambani na anarudisha Yanga mchezoni. Sababu asingefunga yeye, hii mechi ingekuwa ngumu zaidi. Anakuja Chama Clatous, anapiga pasi ya upendo, pasi ya upenyezo. We imagine Pacome Zouzoua anatoka karibia mita 30 kule. Namungo hiyo Namungo.
Wamekusikitisha. Guardiola mnene hajafanya vitu vizuri.
Yani hebu yani nisikitike tena. Naomba sekunde 20 nisikitike. Hii Namungo imekuwa hovyo namna hii.
Nakuachia baba.
Yaani Pacome mita 30 brother. 30. Alafu Chama yuko huku anafikiria, anascan mikimbio Pacome. Vitu vizito sasa hivi. Hivi vichukue vitakusaidia mbele ya safari sana hivi. Yaani Chama amechukua mpira akadesh, anamsikilizia Pacome ngi, anaskani mikimbio ya Pacome Zouzoua. Yaani anaskani hatua za Pacome mpaka anafika, anaenda anampa pasi, anaipenyeza. Oya, Namungo anatembea. Wauaji gani wa kusini wamedoda namna hii? Namungo wamedoda.
Na Midoda.
Wamedoda vibaya kweli kweli. Pacome anatoka huko mpaka anaenda anapewa na Chama anafunga. Oya. Hii Namungo isiposhuka, Mungu anawapenda sana.
Mapema sana. Ndio kwanza mechi ya 11 friji.
Sasa unaona wanachofanya uwanjani? Unaniuliza maswali gani bwana? Yaani
Leo amekutana na watu bora zaidi.
watu bora nani?
Chama.
Kwani ukiachana na scenarios ya magoli kuna kitu gani cha muhimu ambacho Yanga amekifanya pale leo? Nikuulize sasa.
Wako unaona
Bado, yani Yanga bado wanajitafuta. Yaani bado Yanga mnara unajitafuta. Mnara bado hujasoma unajua. Kuna mnara wa 4G na 5G. Mnara wa 5G unajitafuta sasa hivi kwa Yanga. Kichwani sasa hivi mnara unajitafuta. Nimekuambia Sead Ramovic bado hajaanza wanasema wazungu, hajaanza kuinject ile philosophy, yani ile mifumo yake, ile 4231, sijui 442 Diamond, sijui hajaanza. Sasa hivi anawaambia bwana, mimi nawaamini nyinyi ni wakubwa sana, chezeni mpira. Mbona mlikuwa mnafanya mambo mazito? Nilikuwa nawaona kipindi mimi niko zangu kule nani TXL, nyinyi mmecheza dhidi ya Kaizer Chiefs mkamshenyeta goli 4, niliwaona bwana.
TS.
Mmefanya vizuri dhidi ya Mamelodi, niliwaona bwana. Kwa hiyo bwana nyinyi ingieni. Yaani leo alikuwa anawainikiza tu. Bwana ingieni mkafanye mambo. Lakini mwisho wa siku Yanga bado ni ile ile. Kisoma kweli Yanga ni kwa sababu kutana na Namungo mbovu, lakini kama angekutana na timu ambayo iko imara leo Yanga alikuwa anafungwa. Kuna nafasi kama 3 4, unaona ile ya Kabunda ile ndani ya 18. Masawe yuko kule juu anautaka, jamaa anataka ajipigie mwenyewe. Iko nyingine tena ndani ya box Masawe hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi na Meddie Kagere leo hii mechi hajapewa. Kwa hiyo Namungo pia unajiuliza maswali. Wao lengo lao lilikuwa nini?
Wale Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni hayuko kwenye mechi, eti Kagere hayupo. Walikuwa wanataka hii mechi ife tu wapigwe au ilikuwaje? Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji masini ambao lazima wawepo kwenye kikosi chao. Yanga mkosa Djigui Diarra, nilisema Khomeini Abubakar ameonyesha ubora wake ingawa hajakutana na kashikashi. Of course ukutana on target mbili tu kama sio tatu ambazo za maana, lakini amekuwa akisoma gazeti sana leo. Amekaa anasoma zake gazeti, mpira unachezwa. Lakini eneo lingine la Yanga ambalo lina shida leo ni Aucho akikosekana pia Yanga inafikiwa zaidi, mabeki wao wanafikiwa kwa ukaribu sana. Lakini Namungo tu kwa sababu na namna ambavyo wanacheza sio mpira ambao tumeuzoea kuona wanacheza kawaida sana, ndio maana pia wameshindwa kupata magoli. Lakini kwangu mimi Yanga wanapaswa kuboresha ili Yanga hii tuione kwenye michuano ya kimataifa akifanya vizuri dhidi ya leo. Of course kupata ushindi wa leo, ndio walisema it will be must win game. Yaani walisema hivyo jana kwamba it will be, kwa sababu it will be ni itakuwa. Lakini kwa sasa sasa nasema it was. It was what?
Win.
Eh?
You must win.
Yes. Ndicho ambacho kimetokea sasa. Hii inaweza ikaenda kuongezea wao motivation. Yanga Afrika sasa inaweza ikaenda kuongezea wao pia kwamba ile wanasema
Morali kuwapa.
morali. Uko vizuri sana. Morali kwenye mechi yao dhidi ya MC Alger. MC Alger ni mabingwa wa ligi ya Algeria. Mechi yao ni saa 4 usiku Jumamosi.
Waarabu wana balaa lao.
Waarabu wana balaa lao, hawakati pumzi. Yanga kipindi cha kwanza wao hawana pumzi. Kipindi cha pili wakirudi hawa hapa wa moto wewe wangu wangu kweli kweli. Sasa unakutana na timu inajua kabisa kwamba nyinyi kipindi cha pili wa moto. Sasa sisi kwa sababu nyinyi kipindi cha pili wa moto, sisi tunataka tumalizane na nyinyi kipindi cha kwanza.
Tuzungumzie miongoni mwa mabadiliko ambayo yamefanywa na coach Ramovic. Anatoka Maxi Mpia Nzengeli, anaingia Prince Dube, then Musonda anatokea pembeni.
Kumbukumbu yangu inaniambia kwamba Dube sidhani kama hata amepiga mashuti mawili golini.
Hajapiga. Hajapiga kwa sababu kwanza angepiga, anapiga elekeze wapi? Dube bado ana shida. Katika watu wenye shida na changamoto kubwa sasa hivi kwenye maisha ya mpira ni Dube.
Changamoto.
Sijui makosa nini Azam yule jamaa.
Hajaga vizuri?
Hajaga vizuri aliwasema. Yaani Dube kabla hajavunja mkataba na Azam alianza kuongea. Oh, Azam anatupangia. Oh, Azam tukianza msimu tuna mikakati mikubwa kweli kweli, lakini tukishaanza msimu tukifungwa wao wanacheka, wanachinjia chooni. Kaongea maneno mazito sana yale. Sasa yale maneno aliyoongea yale leo yanamhukumu, kwa sababu ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube leo kaingia, kocha aliamini kwamba labda anaenda kuongeza kitu. Dube anatembea tu pembeni, mara anatoka. I say Dube anahitaji maombi. Yaani kwangu mimi Dube anahitaji maombi sana. Kama ni kwenda kuchovya miguu kwa Mwamposa, Dube kesho aende. Unajua kesho ni kongamano la kuchovya miguu kwa Mwamposa, eh? Dube inabidi aende kwa sababu mwisho wa siku kuna kufungwa pia. Hata wewe kuna wakati unafungwa, maisha hayaendi.
Yaani kufungwa nini?
Unafungwa ufahamu, unaweza ukapata pesa ukatumia vibaya, unaweza ukawa na pesa ukahonga tu, ukawa tu ujielewelewi. Hata mimi nyuma huko kabla sijaanza kujua mambo hivyo nilikuwa nafungwa. Sasa Dube naye huenda watu wamempumbaza sasa hivi. Kwa hiyo Dube inabidi aende kwenye njia rahisi. Unajua Dube mimi kwangu katika watu ambao hawaendi kwa waganga ni Dube.
Nini haendi kwa waganga?
Dube ni mtu loyo. Mtu loyo sana.
Unamfahamu vizuri.
Dube kwanza ni mtu wa Mungu. Wewe muangalie Dube vile mpole, maskini ya Mungu. Klabu haendi. Hanywi chochote, hanywi vitu vichafu Dube. Yaani eti anywe si maji yenu ama mekundu haya. Hagusi.
Lakini ipo mijadala
Ana utulivu, lakini Dube mpaka sasa hivi kakamatwa, amefungwa, anapaswa yeye kwenda kujua namna gani vifungo vile vinafunguliwa. Na vile vifungo waganga wa kienyeji hawafungui, waongo wale. Kwa kwangu mimi ninachotaka kumaanisha ni kwamba Dube ameingia na hakuna cha ziada alichokifanya. Musonda ndo ameonyesha. Sasa hii pia ichukueni, itawasaidia mbele ya safari. Huyu Musonda leo aliofunga goli, usishangae ndo akawa anaanza kwenye first 11 ya Sead Ramovic, German machine.
mbele ya Baleke.
Sasa Baleke ana mafi shughuli yule. Mafi shughuli. Kiarabu anasema mafi shughuli, shughuli hamna Baleke. Mafi shughuli kabisa. Wewe mchezaji amesajiliwa, anasafiri na mabegi, anaenda na kurudi. Amecheza leo? Na kuuliza swali, amecheza huyo Namungo mbovu.
Mashabiki walikuwa wanamtaka.
Na Mungo mbovu Baleke hajacheza. Nasikia huko nje mashabiki, muuliza swali zuri. Huko nje mashabiki Baleke, Baleke. Kwa nini? Huko mbele shughuli ilikuwa hakuna. Lakini mwisho wa siku utajiuliza maswali. Viongozi wa Yanga walimsajili Baleke kama mapambo, kama midole ya kuvalisha nguo dukani kuuza, ama alikuwa ni mchezaji wa namna gani? Na naambiwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji wanaokatwa msimu huu, dirisha dogo anakatwa. Yaani Baleke atakuwa maisha yake ndo hayo. Naye Baleke akikatwa msimu huu asikubali kwenda kwa mkopo sehemu, kwa sababu yeye anaishi maisha ya mkopo. Yaani yeye ni mkopo, mkopo, mkopo na wewe. Mkopo wa kwanza ametolewa akitokea pale TP akapelekwa Lebanon huko. Kuna Lebanon ligi huko Lebanon. Pewa mkopo Lebanon wewe akamshinda, TP Mazembe akamrudisha akampeleka Simba wa mkopo. Akamshinda Simba akampeleka Libya. Libya akamshinda amepelekwa Yanga Afrika. Ni mkopo, mkopo, mkopo. Umri unasogea. Yaani leo hii Baleke inatakiwa sasa aamue either akafuge ng'ombe, either akafuge nguruwe, either sasa akafuge mbuzi, either sasa akalime maparachichi. Mpira umekataa. Sasa maisha ya mkopo brother. Na mkopo wenyewe huo anufaiki nao.
Huoni kama
Mfoko
kopo.
karibia niseme mfoko. Yaani mkopo Baleke aliofanika kidogo ni ile ya Simba, alifunga goli 4, goli 10. Goli 10 alifunga akiwa Simba kidogo ndio kamkopo alio, na ndo anasema ndo pesa nyingi aliyopata kwenye maisha yake ya mpira akiwa Simba, ndo pesa nyingi aliyopata. Lakini angalia kitu gani alichokifanya cha ziada. Ameenda Yanga hadi leo Baleke maskini ya Mungu. Tangu afunge dhidi ya je, najua ilikuwa sio matakwa ya Miguel Gamondi. Gamondi hakumhitaji Baleke. Yes. Hakumhitaji. Hakuwa na status ya amemwona akiwa Simba. Na katika makocha wa tukutu kweli kweli ni pamoja na Miguel Gamondi. Yaani umletee mchezaji ambaye hamuelewi, hawezi kubali. Ndio maana alikuwa mpangi pale. Yaani mwisho wa siku okay, Gamondi ameondoka, mpangeni sasa. Kwani msimpe nafasi, mpeni. Leo Yanga ameshinda kwa sababu ya Namungo mbovu. Ila mpira wa Yanga bado ni ule ule. Yanga anahitaji kuimprove.
Kuna wale wachezaji ambao umezungumza kwamba wameingia na ubaridi mara baada ya coach Gamondi kuondoka.
Hujamaliza hizi interview? Gamondi?
Kuna wale wachezaji ambao wameingia na ubaridi mara ya Gamondi kuweza kuondoka. Nadhani sasa ni kitu gani ambacho kinapaswa kifanywe na coach Ramovic wale wachezaji waweze kurudi kwenye form, akiwemo Stephane Aziz Ki?
Kwanza ni kocha kukaa na wachezaji wake vizuri, kwa sababu kocha kwanza, kitu kingine ambacho wachezaji hawakipendi, walisikia kocha mazungumzo yake aliyofanya kule Tex Galaxy. Kocha kwenye press yake anasema sitaki wachezaji walevi, sitaki wachezaji ambao wanapenda kuhype, wachezaji wanapenda kwenda kuruka kwenye starehe, sipendi. Na wachezaji wengi wanapenda maisha pale Yanga Afrika.
Kwa hiyo ni ngumu sana wachezaji wale kukaa kwenye mfumo wa kocha. Kocha inabidi akae kwenye mfumo wa wachezaji. Sead Ramovic mbona atajaa kwenye mfumo? Atajaa tu kwa sababu wachezaji ni wakubwa kuliko yeye.
Wachezaji ni wakubwa
Kuliko Sead Ramovic. Mchezaji kama Stephane Aziz Ki. Kwanza yeye soka lake ameanzia Rayo Vallecano.
ya wapi?
No, ilikuwa Real Betis, Spain huko. Akiwa bwana mdogo kabisa. Kutoka pale ASEC Mimosas hivyo, anakula mshahara mrefu, ana maisha mengi mazuri. Kwa hiyo ukija kuangalia yeye mwenyewe akili yake paka je kutulia inahitaji muda kweli kweli. Kwa hiyo Sead Ramovic anachotakiwa sasa hivi kufanya, timu yake iwe inacheza vibaya iwe inacheza vizuri, inabidi awe anashinda. Yaani cha kwanza ni kupata matokeo. Haya mambo mengine yatatokea mbele ya safari, ila cha kwanza ni matokeo. Na kwa sababu leo Yanga ameshinda, inaweza ikarudisha kwenye race ya ubingwa. Unajua jana niliongea.
Nilikuwa nataka nikugusie hapo kauli yako. Sema Yanga leo akifungwa tu namtoa kwenye mbio za ubingwa. Kashinda mbili.
Sababu gap unajua ilikuwa la ngapi? Pointi 4. Ni nyingi sana.
Sasa wamezipunguza.
Sasa apunguza ni gap la pointi 1, lakini kwa mwenendo wao wanaoenda nao, safari yao sio ndefu sana. Yaani msimu huu kila kitu kijaribu kuangalia kipo upande wa Simba. Yaani kila namba nzuri ambayo ukiangalia kwa upande wa Simba. Simba anaongoza kwa idadi kubwa ya magoli, wameruhusu goli 3 tu. Simba hata mtoto wa 7 anajua goli 3 tu. Alafu ukiangalia namba ndo wanaongoza wachezaji wao. Yule pale Jean Charles wa mechi 10, jamaa na goli zake sasa hivi 4 akiwa ana assist zake 5. Unaelewa? Na amefunga pia juzi kwenye CAF Confederation. Kwa hiyo ukiangalia numbers zinabeba Simba. Mukwala na kurukaruka kwake tayari ana goli 2 na assist 2. Ukimwangalia yule Ateba ana goli zake 3 na assist 2. Kwa hiyo kila mshambuliaji wa Simba ana goli na ana assist. Huyo Valentino Mashaka ambaye yuko benchi anaumwa, ana goli hizo mechi 2 ana goli 2. Zile za mwanzo aliwaotea wale kina Fontaine wale walikuja wakaja Tabora vup. Sasa Yanga kusanya wale mastraika wako wote hawawafikii namba. Wakusanye, yani leo Musonda kafunga. Sasa kusanya Musonda, Dube na mwenzake nani?
Mzize.
Mzize. Hawamfikiri nani huyu Ateba.
Na wote wazima.
Wote wazima kabisa, wako na afya njema. Kwa hiyo brother wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Simba msimu huu kuna dalili ya Simba kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa sababu ukiona mafarakano yanayoendelea upande wa Yanga, yale Simba wanachukua, wanafurahia, inawamotivate wachezaji. Kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa hujaja mjini, ulikuwa hujazaliwa sijui, ulikuwa hujaja mjini, utakuwa hujaja mjini 2014 15 ulikuwa hujaja mjini wewe.
Gani? Ushaanza kufika bwana.
Ushaanza kuja.
Ushaanza kufika bwana Friji.
Nakumbuka kipindi hicho kuna kipindi fulani hivi, Simba yuko Dar es Salaam, Yanga yuko Mwanza. Simba anataka ile mechi amalize kwa ushindi wa point 3, Yanga pia kule vile vile. Yanga wale walikuwa wanataka sare. Ile game Simba akazingua ngoma, wakaenda wale Simba na Yanga wakalingana points. Na nakumbuka Simba alikatwa points kupitia kwa mwamba mmoja walimchezeshaga Edward Christopher if I'm not mistaken, na ilikuwa ni mechi yao dhidi ya Kagera Sugar. Jambo moja likatokea kwamba ule mchezaji hakupaswa kuchezeshwa. Simba akalimwa points. Yanga akaenda akachukua ubingwa. Unaelewa? Sasa ilikuwa kuna huo kinzani wa namna hiyo. Sasa msimu huu pia kuna dalili fulani unaweza ukaiona kwamba wanaachana points hizo. Simba kuna wakati aliachwa na Yanga point 4, unakumbuka ile mara baada ya kutoka sare na Coastal Union akaenda dhidi ya Yanga akashenyetwa. Simba aliposhenyetwa tu akaachwa point 4. Sasa leo amezilipa yeye ndo akawa yuko nazo, si ndio? Wanapishana. Sasa jaribu kuangalia ubora wa Simba, wachezaji namna ambavyo wako aggressive, namna ambavyo wana quick reaction, namna ambavyo wanautaka mchezo, namna ambavyo kila mchezaji tayari mifumo ya kocha ya Fadlu Davids ishaingia. Unagundua Yanga kule ndio maana wanafarakana. Simba angekuwa sio wazuri, Yanga wasingepata mifarakano. Simba kwa sababu ni wazuri, ina maana Simba akishinda mechi zake afu Yanga akizingua kule akipoteza. Yaani mfano ingekuwa inatokea Yanga anapoteza mechi dhidi ya Tabora, dhidi ya Azam, si ndio? Dhidi sijui ya Al Hilal. Alafu Simba naye pia ni waovyo. Simba na wao pia hawako vizuri.
Wao wanapoteza.
Na wao wanapoteza. Yanga wanafanya angepigana makofi. Kwanza Yanga hata Gamondi asingeondoka. Lakini kwa sababu wanaona kule moto imechochea watu wanaondoka hawa hapa. Wanashtuka kwamba sasa tutawakutaje wale watu. Kwa hiyo kuna na wanasema siku zote hizi mechi hizi timu kubwa mbili, Simba na Yanga, uwezo ukawa kwenye utawala misimu mitatu hadi minne. Ukishakuwa kwenye utawala misimu mitatu, mmoja lazima adondoke ili mmoja aondoke. Kuna dalili ambayo Yanga, kuna dalili ya Yanga kudondoka, Simba ikaondoka. Kama itatokea Simba msimu wake akakosa ubingwa, wameutaka wenyewe kukosa ubingwa. Lakini kila kitu kiko kwenye mikono yao. Yanga bado hawajarudi kwenye fomu yao. Injuries hapa na pale na nini.
Djigui Diarra sasa hivi anaruhusu sana magoli, mechi tatu mfululizo anaruhusu magoli, sijui unaelewa vizuri. Ameshapotea kabisa kwenye mbio za clean sheet na vitu kama hivyo. Angalia namba za wafungaji wao mpaka sasa hazipo sawa. Msimu uliopita mpaka muda huu namzungumzia Stephane Aziz Ki. Alikuwa tena goli 10 zake 12, 13. Msimu uliopita huo. Unaelewa? Lakini this time around hakuna magoli, hakuna assist. Kina Faisal wanafunga tu kule. Kwa hiyo Yanga kuna namna ambavyo wasipokuwa makini msimu huu bingwa hawana.
Shukrani sana Friji.
Bana, umeridhika na maswali yako tayari 100%?
100%. Nimeyatema vizuri kabisa.
Wasalimie bana huko kwenu bwana. Najua hata mambo haya yote yatakusaidia mbele ya safari bwana.
Kaambia kwamba Yanga ubingwa msimu huu kidogo mambo magumu.
Yani kama wataenda kwa staili yao wanavyocheza. Kwa sababu mimi leo hawajanishawishi, of course, hawajanishawishi, wameshinda, lakini Namungo wameshinda kwa timu mbovu. Alafu pia hata wao hawajanionyesha ubora wao. Kwa hiyo Yanga ili washinde mechi zao inabidi warudi kwenye fomu yao ile. Yanga hiyo sasa hivi inafananishwa na ile Yanga msimu uliopita. Ndio shida inakoanzia. Asante sana.
Asante sana.
Tuko pamoja.